Eneo ni Nyeri, eneo ambalo wanawake ni wenye sifa za kucharaza wanaume. Lakini moshi unaofuka kutoka jikoni kwa sasa unatoa cheche za moto wa aina yake, sura tofauti ndiyo inayojitokeza.
Alikuwa anatoa mshipi na kunichapa nayo, niko na alama mpaka kwa miguu. Mshipi, buckle ya mshipi ananichapa nayo mpaka nafura miguu. Kuna siku ingine aliniambia ataning'oa meno, akanichukulia mbao kubwa hivi. Imagine.
Ninawapea red card.
Anayeanikwa hadharani hapa ni mwenyekiti wa maendeleo ya wanaume Nderitu Njoka, na Rebecca Njeri ndiye anaotufungulia ukurasa huu mpya wa Njoka. Hapa tumekutana naye nyumbani kwa mamake Nyeri.
Alileta check ya 8,000, akaleta cash money 5,000. So I want to clear, divorce him.
Safari hii ikiwa ni ya kuelekea nyumbani kwa Njoka, kilomita chache kutoka kwa kina Njeri. Na hatimaye hapa ndipo nyumbani kwa Njoka. Gari lake la kifahari limeegeshwa kuashiria yupo. Ujumbe wa aina hii ubaoni ndio unaokukaribisha. Mamake ndiye anayelaki wageni hawa na wanapokaribishwa ndani ya nyumba.
Mimi sitazungumza kwa niaba yake.
Lakini wazee wanaanza kuhesabu mahari.
16.
Ghafla bin vu, mamake ambaye alikuwa mpokezi wa wageni akatoweka. Msako wa kumtafuta nao unaanza.
Amefunga tu saa hizi, nimeingia tu hivi. Instincts ameniambia niingie.
Na kumbe wakati wowote Njoka alikuwa hapa ndani ya nyumba akifuatilia matukio mafichoni, na mpiga picha wetu anapowasiliana naye kwa simu.
Njoka sema. Hello. Ukwani uko wapi?
Njoka
Tuliweza kusikia sauti yake ndani ya nyumba, na hapo wazee wakakata kauli kuwa mahari itarudishwa kupitia mwanya huu dirishani.
Oya mbeca ici iria twakũtigĩire, iria twarĩ nacio ka
Na papo hapo akapewa talaka.
Hiyo pesa 17,000 ni ile ulileta kwangu.
Wazee wanaondoka, na hapa ndipo tunauliza, huyu Njoka ambaye amejipatia sifa kama mtetezi wa haki za wanaume, yeye ni nani?
He likes that message that says that the violent take it by force.
Wamejaliwa kupata watoto wawili, walitengana miaka 8 iliyopita kufuatia madai ya dhuluma.
Hata hajui majina zao, hajui wanakulanga nini. He's provoked me. He has. I'm seeing him every day of my life akipatia wanawake red card. Ati wanachapana. Yeye mwenyewe ndio anachapa watu.
Lakini sisi tumeamua kurejea tena kujaribu kumtafuta Njoka. Njoka! Njoka! Ndicho chumba chake, lakini hatujibu. Fedha tulizoacha hapa hazipo kwa sasa. Inaonekana zimechukuliwa na nguvu za umeme kwa sasa zimeakishwa, kinyume na ilivyokuwa tulipoondoka eneo hili saa chache zilizopita. Hebu sasa tujaribu nambari yake ya simu tuone iwapo atatupa majibu wakati huu. Simu zetu hajibu kwa hivi sasa. Ni jamaa ambaye amekuwa akitetea haki za wanaume katika maendeleo ya wanaume. Na swali ambalo tunalouliza kwa hivi sasa, je, haya ndiyo maendeleo ya wanaume? Purity Mwambie, KTN Leo, Nyeri.